Na mtazamaji, ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha Shitochi eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega baada ya kufunguliwa kwa barabara ambayo ilikuwa inadaiwa kunyakuliwa na bwenyenye mmoja. Wakizungumza baada ya kukata mimea aliyokuwa amepanda katika barabara hiyo, wakazi hao wamesema kwamba imekuwa vigumu kwa wanao kwenda shuleni na hata kuteka maji mtoni, wakidai bwenyenye huyo amekuwa akiwatishia wanapojaribu kutumia barabara hiyo. Wakazi hao sasa wameitaka serikali kuwajibika na kukarabati barabara hiyo, kando na kuhakikisha kwamba hainyakuliwi tena.
Mtoni, namba ya mtoni ndio hii. Ni hii inakuja inarudi kwa njia ya kutoka yenye inatoka.
Nilisaliwa kama hii njia pato iko tu hapa. Mpaka nimefika miaka hii yote ambayo nimeishi hapa, tulikuwa tukienda mtoni huku, watu kutoka kule ng'ambo wanakwenda shule kupitia njia hii, lakini mzee amefanya makusudi yake ya kufunga hii njia kwa kifuri.
Community ya hapa ilikuwa inasema mtu kama huyu akileta maneno kama haya, sisi wote tubebe matawi tuseme tujue ni pesa ngapi alinunua hapa, arudishiwe pesa zake, alafu aende mahali anaweza kwenda kufanyia vitu kama hivi.
Wamefurahia na vilevile wangependa zile njia zingine zimefungwa siende kufunguliwa, ili njia zikifunguliwa maendeleo itaonekana, na mkifunga njia mnafungia maendeleo.
Alafu tunaomba watu wa kaunti wakuje walime kirasmi, ndio ijulikane ni njia ya serikali, watu wakuwa wanapitia juu, ni njia yenye nitakana hata magari zipitie.